Wa Maelezo TV na kukaribisha katika kipindi hiki cha Kurasa za Msemaji. Kipindi hiki kinakujia kila siku za Jumatatu na Ijumaa za wiki husika, na tunakusomea yale ambayo Mtanzania mzalendo umeyatoa maoni katika kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi, na kurasa zenyewe ni Instagram, Twitter ama Facebook. Leo nakuletea posti ambayo ameiposti muda mchache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufanya utenguzi wa nafasi ya waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola na kamishna jenerali wa jeshi la zimamoto na uokoaji Tobias Andengenye. Huyu ni Andengenye, sio Andengenye. Haya ni majina yetu wenyewe kama wewe unavyoyajua vizuri majina ya kwenu. Posti yake anasema, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amemteua Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, akichukua nafasi ya Mheshimiwa George Simbachawene ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Tarehe ya kuapishwa mawaziri hao itatangazwa, mtajulishwa tarehe ya kuapishwa kwao. Basi nisikupotezee wakati, nisikuchoshe, usinichoshe. Tuanze sasa na kusomea maoni kama ifuatavyo. Malik Ayubu anasema hongera kwa kuaminiwa kuteuliwa, kapige kazi tu. Hii ni posti yake ambayo ni Mussa Azzan Zungu. Haya, namkubali sana Zungu, hata uspika anafaa sana. Haya, MC Nene anasema uteuzi yakinifu. Haya, Fatuma K yeye anasema hongera kwa uteuzi, tukafanye kazi. Naendelea na huyu anaitwa Siasa 2020, yeye anasema hongereni sana kwa kuteuliwa. Sorry, sikuzima data bwana. Aya, tuendelee na huyu 2020, yeye anasema hongereni sana kwa walioteuliwa, tunawatakia utendaji kazi mzuri katika majukumu ya kulitumikia taifa letu pendwa la Tanzania. Aya, Kamari Mwinyi Kamari yeye anasema kila la heri katika majukumu yao mapya Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu. Aya, Ahmadi Namenga yeye anasema hapa kazi tu. Aya, Ali Milo yeye anasema Simbachawene, hii wizara funga mkanda. Aya, Abdul Shigoda anasema hongereni kwa kuaminiwa na kuteuliwa, kachapeni kazi kwa weledi. Anakuja tena hapa chini anasema muhakikishe mambo haya hayajirudii tena. Haya, msimkwamishe rais wetu, bali mkawe vichocheo vya kufanya kazi kwa weledi. Mtazamaji wa Maelezo TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kurasa za Msemaji, ambapo tunakusomea maoni ambayo Mtanzania mzalendo umeyatoa katika kurasa zake rasmi za Instagram, Twitter ama Facebook. Tunamalizia basi kwa posti ya mwisho kutoka kwa The Dar es Salaam, inasema kwa usumbufu pole Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa usumbufu unaopata, maana ni wazi kuna watu hawaelewi nini mustakabali wa taifa letu, lakini Mungu ni mwenye nguvu, ataendelea kukusaidia Mheshimiwa Rais. Umepewa rungu, onya, kemea kila anayeleta mzaa kwenye maslahi ya taifa. Basi kwa maoni hayo, mimi ndo nahitimisha kipindi hiki cha Kurasa za Msemaji kwa juma hili. Asante kwa kuendelea kuchagua Maelezo TV. Hakika wewe ni balozi makini. Naitwa Fredi Mwanjala.